Sisi tungewalipa hata mamilioni ya pesa, tungekuwa na uwezo huo tungewalipa, lakini sasa kwa vile hatuna uwezo, sisi tumewaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu insha Allah aitikie maombi yetu haya, aufanyie wepesi maisha yao, pia awape kizazi kilicho kizuri kije kiyafanye haya wanayoyafanya. Na pia kama kuna lolote labda wageni wetu wameliona silo haliendani na maadili ya Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi alkamalu lillah, kamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo aliyekamilika, sisi ni wanadamu, hatuna makamilifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa, vituo kama hivi ni vituo ambavyo wanakuja kusoma watoto ambao wazazi wao mara nyingi hawana uwezo. Kwa hiyo ni vituo vinavyolea watoto maskini, lakini pia na mayatima wapo wengi tu ambao wanaleleka katika vituo kama hivi. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, mahitajio ni mengi sana, hususan kituo chetu kinaitwa Nurania, Almadrasatu Nurania, ambayo ipo kata Nzuguni, mtaa wa Chamelo. Sisi hapa tupo mtaa wa Chamelo. Kwa hiyo mahitaji yetu ni mengi sana, vyakula, lakini pia na sehemu za kulala au vijana bado hazijakamilika vizuri. Pia kuna mahitajio ya kutanua msikiti wetu pamoja na madrasa kwa ujumla. Haya ndo ambayo tunahitaji kwa wakati huu, lakini hususan yaliyo karibu yetu sana ni milango. Vijana wanalala eneo hili halina milango, na huku ni porini.
Idadi ya milango
Milango idadi yake 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na kule kwa walimu ipo milango 8. 8 na 7 15.
15.
Na kule kwa walimu kuna madirisha 16. Haya ndio mahitaji yetu. Taratibu wa kupokea michango hii, mtu anaweza akaja hapa madrasa akakabidhisha mchango wake, lakini pia anaweza akatumia namba ya simu ya katibu wetu huyo hapa. Pia anaweza akatumia namba yangu mimi mwenyewe ya mwalimu na mkuu wa chuo hiki. Namba yangu katika usajili wake kituma pesa takuja Muhammad Khamisi. Mazagu 0683 54 73 34 ndio namba ambayo naitumia.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru kwa ujio wenu, tumefurahi sana kututembelea. Naweza kusema nyinyi mmekuwa na jicho la pili, kwa sababu watu wengi sasa hivi wamekuwa na jicho moja, wanaangalia dunia tu, hawaangalii akhera. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa na jicho la pili, mmeona kesho nitangulize nini kwa ajili ya kesho, na hicho mnachokifanya hampotezi, bali mnajenga. Bwana mmoja asema, wa alfa kulla salihatin ataha wa sayyi'atin janaha fil kitabi. Kwa hiyo kila mwanadamu jema analolifanya atalikuta katika daftari lake. Kwa hiyo na imani huu wema mlioonyesha kututhamini na kutujamil na kutupamba, tumefurahi sana. Kama shehe wangu alivyoeleza hapa kwamba tuna mahitaji mengi sana kama alivyotolea maelezo mwanzo, na akafikia pale kwenye swala la kutaja namba, mtu ambaye labda anataka kutuma mchango wake kwa ajili ya kuendesha chuo atume kwenye namba ya shekhe au namba ya katibu. Namba ya katibu ambaye ni mimi sasa, 07 10 97 33 28. Jina litakuja Sudais Yunus Akisai.
Ala wabarakatu.
Hayo yote yaliyozungumzwa ni kweli. Chuo chetu kina mahitaji mengi sana. Hata chuo kipo hapo nyuma tu bado tuna ukarabati nacho. Jisikia faraja sana kutembelewa na wageni hao kuja kutusaidia sisi. Tunaombeeni Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Hayo mnaoyafanya ni sahihi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na napendeni kuwakaribisheni nyote. Ndio mawazo yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza tunapenda sana kuwashukuru wageni wetu kwa kuja kututembelea katika Madrasati Nurania. Ni kweli tuna mapungufu sana ya vitu baadhi hapa madrasa, ya milango kama mlivyosema, kama alivyosema ustadhati wetu, milango, madirisha na pia hata vitabu kwa walimu wenyewe kuna upungufu. Mimi ni mmojawapo wa wanafunzi katika Madrasati Nurania. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuruni, karibuni sana na tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maimuna Hassan Mbawala, ni mmoja wa washiriki ambao tumekuja kuwatembelea ndugu zetu katika imani. Hiki ni kituo ambacho kinalea vijana ambao wamemaliza shule na hawakufanikiwa kufaulu vizuri, ambao wapo hapa, na vijana ambao ni mayatima kwa ujumla. Sasa tuna changamoto mbili tatu ambazo tumekutana nazo, ikiwemo vyumba vya watoto kulala ambavyo havina milango, madirisha, majiko na kila kitu. Ila nawaomba ndugu zangu tujitahidi kutoa michango, uwe nyumbani, uwe wapi, tunakaribisha michango yako. Kuna namba za katibu zinapita hapo mbele, tunaomba ujiunge na sisi kwa ajili ya mchango wako.